Yeah, I hope uko poa kabisa, au sio bwana? I hope unaendelea vyema, au sio? Hii ni Arthur TV, au sio bwana? So kama vipi, bonyeza alama subscribe hapo ili kuwa wa kwanza kupata updates ya video zetu zote tunazoziweka hapa Arthur TV, au sio bwana? So vitu ambavyo vimekuwa vina trend sana katika mtandao wa kijamii wiki hii nzima, hapa naongelea Wasafi Festival, au sio bwana, pamoja na Wasafi FM, au sio bwana? So juzi kati hapo mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na management yake nzima walilaunch Wasafi Festival pamoja na Wasafi FM, au sio bwana? Na wakasema watatangaza rasmi ni mkoa gani utaanza kutembelewa na hiyo wanayoita wenyewe Wasafi Festival, au sio bwana? So pia Diamond Platnumz aliongea na kusema kwamba anatamani sana kwenye Wasafi Festival angekuwepo kaka yake Alikiba, alimuita Alikiba kama kaka yake, au sio bwana? Lakini wote tunafahamu katika mziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania kwamba Alikiba kweli ni kaka yake na Diamond Platnumz, kwa maana Diamond Platnumz amemkuta mzee mzima Alikiba tayari yuko kwenye game na tayari ana jina kubwa sana, au sio bwana? So baadhi ya mambo yamekuwa na trend sana katika mitandao ya kijamii, kumekuwa posti nyingi nyingi ambazo zinaonyesha kwamba labda Alikiba anampa vijembe fulani hivi mzee mzima Diamond Platnumz, au sio bwana? Na mashabiki wa King Kiba walikuwa wako sambamba sana na mzee wao King Kiba, au sio bwana? Lakini bila kusahau washabiki wa WCB kama kawaida yao, wao wanakuambia wao wanafanya maajabu, au sio bwana? Lakini mzee mzima Alikiba, au sio bwana, katika posti yake pale Instagram kwa mara ya kwanza kabisa, au sio bwana, this is the first time ambayo Alikiba anaposti, au sio bwana, na kuweka hashtag ya Wasafi, au sio bwana, na kuongelea Wasafi kama tunavyojua kwenye interview mbalimbali, au sio bwana, katika interview ambazo anafanya mzee mzima Alikiba imekuwa ni vigumu sana kwa yeye kuongelea Wasafi, au sio bwana? Lakini leo I say mzee mzima King Kiba, au sio bwana, official Alikiba, au sio bwana, aliposti na posti yake hii hapa ambayo aliandika hivi: baada ya subra ya muda mrefu, hivi karibuni nitawatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mofire inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuizindua kitaani. Pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu na shukuru kwa mwaliko wenu, ila bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua Mofire katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuwaacha hivi hivi, tupo tayari kuwapa sapoti ya kudhamini tamasha lenu kupitia Mofire Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu Tanzania na Afrika. Management Rockstar Africa yangu, tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo kubwa. Akaeka hashtag, akaeka Mofire Alikiba, au sio bwana? Afu akamalizia na hashtag ya King Kiba, au sio bwana? So hiyo ndo comments, au sio bwana? Hiyo ndo post ya official Alikiba, mzee mwenyewe King Kiba, ambayo imekuwa ina trend sana katika mitandao ya kijamii, au sio bwana? So kama kawaida, Arthur TV sisi tunakuwekea zote ambazo zimekuwa zinafanya poa sana katika mitandao ya kijamii, au sio bwana? So wewe unaonaje? Hebu weka comment yako hapo, au sio bwana, kwenye comment section kwamba unaonaje kwamba hii issue ya Alikiba na Diamond kwamba inaweza ikawa poa, au labda maybe Alikiba anaweza akapoteza mashabiki maybe kwa kukubali collaborate na mzee mzima Diamond Platnumz, au maybe Wasafi wenyewe wanasemaje. Lakini kwa namna moja au nyingine inaonekana Wasafi they are very open, au sio bwana, wako tayari kufanya kazi na mzee mzima Alikiba. Lakini pia upande wa Alikiba ndo ulikuwa kimya muda wote sana, au sio bwana? Lakini pia usisahau, au sio bwana, kuna kipindi cha nyuma mzee mzima Diamond Platnumz alisema yuko tayari kufanya kazi na mzee mzima King Kiba, lakini kama kawaida King Kiba yeye huwaga yuko kikimya. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza, au sio bwana, it's the first time ambayo Alikiba ameonyesha inspiration yake mbele ya Wasafi, au sio bwana? So kama vipi, eka comment yako kwenye comment section hapo, unaonaje issue itakuwa poa? Kama kawaida Arthur TV, usisahau kusubscribe. Thank you.